Kaenda Kirumba nikatoa taarifa, nikaambia hivi masaa 24. Nifika nyumbani kwenye mida kama ya saa, tumekaa tu sasa, yani hatuwezi kulala wala kula, tumekaa tu sasa tunajiuliza mtoto atakuwa ameenda wapi. Tulikuwa tumekaa tu mida ya saa 6 hivi, message ikaingia kwenye simu yangu kwamba mtoto wako usimtafute. Sisi tunaye, ila tunataka utupe hela milioni 3. Utupe milioni 3 tukupe mtoto. Nikamuuliza kwani wewe unapatikana wapi? Akasema usitake kujua, wewe tuma hela kwenye hii namba. Alafu akaniambia kama unabisha angalia kwenye begi lake, kuna namba zake za simu nimewekea kwenye begi. Mimi nimekuja nimemchukua hapa hapo mbele ya wewe kijana wako kwenye geti. Ananiambia sasa hivi, yani message sasa. Nikashtuka, kumbe mwanangu labda atakuwa ametekwa, kuna mtu kamchukua. Nilikwenda kuangalia kwenye begi la shule, nikakuta kweli kuna namba kaandika makaratasi matatu. Namba hiyo ambayo nimenitumia message ndo ameniandikia hiyo namba. Basi sasa tukafanyaje usiku huo, tumeingia usiku. Tukakaa tu, tumekaa hapo hatujalala, tumekaa tunasubiri mpaka kumekucha. Saa 12 nikawapigia simu askari wa Kirumba, sababu nilikuwa naogopa hata kutoka nje, na sababu huyu mtu anaweza kaa pale nje anatusubiri, sababu alikuwa nani anatuma message za vitisho. Tukapigia simu askari, wakawa wamekuja na gari lao. Wakatuchukua mimi na mdogo wangu na kijana wangu wa dukani, tukaenda Kirumba Station Central kwenda kutoa taarifa. Basi nikaa hapa nimetoa maelezo na nikapewa askari, nikaenda naye hapo kwenye ofisi ya RPC. Sasa nikaanza kufuatilia mchakato wa mtoto. Mtoto yuko salama, tulivyompata mtoto amefanya check up, mtoto hana shida yoyote.
Kazi yangu ni kukuhabarisha. Jiunge na ripota wako Millard Ayo na upate habari zote. Install app ya Millard Ayo inayopatikana kwenye Android na iOS kwa jina hilo hilo la Millard Ayo. Utapata notification kila mpya inapoingia, kuanzia za mastaa, siasa, michezo na mengine ya dunia.